Ifahamu nyota ya nge kwa undani zaidi na tabia zake. Kumbuka nyota hii ni ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Alama yao ni nge. Asili ya nyota hii ni maji. Sayari inayotawala ni Pluto, ishara ya mabadiliko, nguvu ya ndani, na sayari ya Mars ni ishara ya msukumo na tamaa. Rangi ya bahati ni bugundi, zambarau na nyeusi. Nambari ya bahati ni 9, 18, 27, 36 na 45. Alama yao ni nge, ishara ya kujilinda, ukali wa ndani na nguvu isiyoonekana. Tuangazie tabia na mienendo ya nyota hii ya nge. Wanahisia kali sana, wanapenda kwa moyo mzima au hawaonyeshi kabisa. Wenye akili ya kuchambua mambo ya kina, watiifu, waaminifu, lakini si rahisi kuwaamini wengine haraka. Wenye maono makubwa, hawapendi kushindwa, wajanja, wenye tahadhari na wenye mvuto wa ajabu. Tutazame mapungufu ya nyota hii ya nge. Wanaweza kuwa na wivu sana au wakihisi tishio wanaweza kulipiza kisasi. Huwa wakimya, lakini wakichokozwa sana huibua hasira ya ndani. Hawapendi kudhibitiwa au kuulizwa sana mambo yao binafsi. Wanajificha sana, si rahisi kujua kilichomo moyoni mwao. Tutazame mapenzi na mahusiano kwa nyota hii ya nge. Nge ni nyota ya upendo wa kina na wa ajabu. Wanapenda kwa namna ya kipekee, ya kiroho na hata ya kimwili. Wanahitaji uhusiano wa uaminifu wa kweli, wa rohoni na wa kimwili. Wakikupenda watakulinda kwa udi na uvumba. Hata hivyo, wanaweza kuwa wenye wivu, hasa wakiona dalili za udanganyifu. Wanaendana zaidi na kaa na samaki, wanaelewana kihisia na kiroho. Mashuke na mbuzi wana uaminifu na uthabiti. Ng'ombe ni kinyume chake, wanaweza kuvutana sana kihisia na kimwili. Katika mapenzi, nge anahitaji uhakika, heshima na usafi wa moyo. Hawapendi mchezo, wakigundua usaliti huumia sana na mara nyingine hujitenga kabisa. Tutazame kazi, vipaji na mafanikio ya nyota hii ya nge. Nge hufaulu kwenye kazi zenye uchunguzi, usiri au udhibiti wa hali ngumu, kuongoza mabadiliko au kusaidia watu waliovunjika moyo. Kazi zinazowafaa ni daktari wa akili, mpelelezi, mwanasheria, tabibu, daktari wa upasuaji, mchambuzi wa data, psychologist, mchambuzi wa ujasusi, kiongozi wa shirika au mshauri wa maisha, mwandishi wa riwaya, mshahiri au msanii wa kina. Nge huwa wenye dhamira kubwa, hufanya kazi kwa bidii kimya kimya hadi wafanikiwe. Hawaogopi hali ya hatari, wanaweza kustahimili presha. Tutazame fedha na mali kwa nyota hii ya nge. Nge hawapendi kuonyesha walichonacho, huweka mambo yao ya kifedha kwa siri. Wana uwezo wa kujenga mali kidogo kidogo hadi mafanikio makubwa. Wanaweza kuwa na mkono mgumu ila si wachoyo. Ushauri kuhusu jambo hili: wajifunze kuwa wazi zaidi na waliowaamini kuhusu malengo ya kifedha. Watumie pesa pia kwa mambo yanayowaletea furaha, si kuhifadhi tu. Tutazame afya na mwili kwa nyota hii ya nge. Sehemu dhaifu ni mfumo wa uzazi, kibofu cha mkojo na utumbo mkubwa. Nge pia huhifadhi maumivu ya kihisia kwa muda mrefu, huweza kuathiriwa na stresi ya ndani, kisasi kisichosemwa au hasira iliyojificha. Ushauri kuhusu jambo hili: fanya mazoezi ya kuachilia hasira, meditation, kuandika habari au hata sanaa. Usafishe akili na roho, usibebe mambo kwa muda mrefu. Tutazame familia, marafiki na jamii kwa nyota hii ya nge. Nge hujilinda sana katika mahusiano ya kifamilia au ya kirafiki, wakijua kwamba wanaweza kukuamini, ni marafiki wa kweli kwa maisha. Hupenda uhusiano wa kina, si wa juu juu. Katika familia hujitahidi kuwa nguzo ya nguvu hata kama wataumia kwa ndani. Tutazame maisha ya kiroho na undani kwa nyota hii ya nge. Nge ni nyota inayopitia mabadiliko ya ndani sana. Wako karibu sana na maisha ya kiroho hata kama hawasemi. Huamini kwenye nguvu ya angani, ndoto, intuition au miujiza ya ndani ya nafsi. Ushauri kuhusu jambo hili: wajifunze kuachilia maumivu ya zamani kwa msamaha wa kweli.
Kiroho kwao ni safari ya kupona, kujiamini na kujikubali. Tutazame changamoto kwa nyota hii ya nge. Kukataa kuachilia mambo ya zamani, kutokusamehe, kubeba hasira au kisasi kimya kimya. Kuwa na tabia ya kutotaka kusaidiwa, kuwa wasiri sana hadi kujenga ukuta dhidi ya dunia hii. Tutazame mafanikio na upekee wa nyota hii ya nge. Nge anapochanua, ana uwezo wa kufufua maisha kutoka magumu hadi mazuri. Ana mvuto wa ndani, nguvu ya kujisimamia na hekima ya kihisia ya ajabu. Anaweza kuwa kiongozi wa mabadiliko, mshauri wa kina au msanii wa roho. Nge ni kama moto wa chini ya maji, hutulia, lakini anaweza kubadilisha kila kitu akiwa tayari. Nge ni kama bahari iliyotulia kwa juu, lakini yenye kina kisichopimika. Wakipenda wanapenda kweli, wakichukia wanachukia kweli. Ni watu wa nguvu ya roho, uaminifu wa kweli na uzuri usio wa juujuu. Wakijifunza kuachilia, kusamehe na kufungua mioyo kwa upole, huangaza kama nuru yenye mvuto wa ajabu. Imani yangu umeifahamu nyota ya nge kwa undani zaidi na tabia zake. Basi usikose kusubscribe, kulike na kushare video hii. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.